First of all, just to thank all of you for coming for this presser, because this is my first official presser I'm giving, and I've not gone for the mainstream media, but I've gone for the Gen Z media because hii ndio inapeperusha kupeperusha. Saa hii hata hii ndio inashinda hata mainstream media, kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na following kubwa sana. Now I have the following to say. First of all is to condemn whatever happened, and I have this one to say. And this is the reason why I'm saying this is because Peter Salasya should not be treated like as somebody who is a very useless person. I'm an equal person and who has a very big following in this country. Right now, I'm known across this country, and I can be treated like among the top 10 politicians who are very powerful in this country who can call shots. Peter Salasya is among them. And I want to say this in regard to what happened. And I want to remind the people, more so those goons of ODM who fought me, because I remember that day I went there to watch football. I didn't anticipate that there's going to be fights left, right. But I knew that football brings Kenyans together, and we were there. And they chased me, and when they chased me, I was surprised that they were beaten because they chased a blessing and left behind maybe the bad omens behind. Anyway, let's continue now. Uhuru called Raila Kihi. Raila supporters or Luos did not beat him. Instead, it led to handshake. Number two, Raila called Uhuru mlevi wa bangi. Uhuru supporters or Kikuyu people did not beat Raila. Instead, it led to my brother. Ruto called Raila Muganga, Mchawi, Vitendawili. Raila supporters and Luos did not beat Ruto. Instead, it led to bread-based government. Raila called Ruto mwizi, muuaji, land grabber, most corrupt person in Africa, but Ruto supporters did not beat Raila. Instead, we have my senior brother. Raila is a statesman and can only lead all Africa as AUC chairman. Salasya just called Raila conman and lying to Luhya Nation for his stomach on TikTok, and is being hunted down like a rat and beaten by Raila supporters when going to watch an international match between Kenya versus another African nation, Gabon. Raila said many things to Kibaki. We know how it ended. Gachagua said many bad things to Uhuru, and we all know now that what is happening in the backyard. Ruto said many things to Uhuru, including lazy, dynasty, etc., Cerelac, and we know how they ended after Hague. Why did this beating start way back so that we know that the norm? So the one for PK Salasya has become the most gross to Luos and Raila supporters to warrant beating and embarrassing ourselves in front of visitors. Raila supporters and goons beating Salasya because Salasya has said Raila time is over and he has been cheating Luhya people for his stomach is being equal to the young men and women abducted when they put people in coffins. Were it that Raila could have been president of Kenya, he could do worse than abduction. Political intolerance must stop. Thank you.
Now Mhesh, niko na swali. I would like to know how it started pale Nyayo. Kuliendaje? Juu kuna watu ambao wanasema ni wewe ulianzisha vita, sijui ulianza kutusiana. Now let's hear from you because you are there, you know what happened.
First mimi nilienda that day, mimi nilikuwa peke yangu. I was just along with my friend, just a small guy called Jemo, rafiki yangu sana, with my driver. So tukaenda pale, sisi tukaingia. Wakati kuingia pale sikuwa na chochote, nilikuwa nimevaa sports, so I didn't carry anything. So wakati nilikuja, watu walianza tu kuniwarn kwa entrance, na watu walikuwa wanaoniona walikuwa pia walikuwa wamejipanga, na wale walikuwa na zile jackets zimeitwa FKF, wameandika FKF stewards, na it's like hao ndio walikuwa wameifanya ni kama ni at stewards ni wale watu wa kupatiana direction, but ila hali wao ndio watu ambao walikuwa wamejiweka ndio wani direct kunipeleke kwenye goons walikuwa. Sasa hao jamaa wananipeleka, alafu something so funny, wale ambao nilianza nao ndio wale ambao walinifikisha huko, ndio walinitoa mbio na wakanipiga, na wengine sasa wakajoin pale, so it was a planned thing.
Now, maybe two questions from me. Number one, how bad was it? And number two, kuna videos of course umekuwa ukipost kwenye Instagram and a lot of people wamekuwa wakisema, oh, umelipa watu. Maybe you can also address that.
Salasya, watu wanapenda mimi Kenya yote. Na unajua kitu ambayo imeelicit kama Luhya people is because people who attacked me, they were the same, yani walikuwa wanaongea the same accent. Accent moja wakijua accent, kuna accent ya Wakikuyu, kuna accent ya Waluhya, kuna accent ya Wajaluo. Sasa ndio watu wangu wakasema hapana, mbona mnataka kutupigia, mnataka kutuulia mtoto wetu. Sasa ndio unaona kila mtu anatoa pale, hata sasa wengine pia wamejoin. Sasa huwezi lipa zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekuwa wakitoa clips, wakitoa wakikashifu haya maneno. Ni umeona hawa ni my young people. Unaona hawa ni my young people ambao walikuwa wanaongea, kwa sababu sasa saa hii sisi tulikuwa tunataka kwenda kwa kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. How comes ati ya kwamba sasa wengine wameona sasa wako kwa serikali, sasa wanapiga watu kama sisi wenye tunaambiana ukweli. Na unajua mimi najiuliza, nimeuliza wale watu wa goons ODM ama wale watu wenye wanaona ya kwamba niliongea vibaya na insult. Kuinsult mtu ni nini? Niliongea tu wakati alisema tumerudi, tumerudi, nikasema tumerudi kufanya nini? Umerudi kufanya nini? Kama umeenda Yesu na alikwambia uliuliza nani? Sasa niulize, hiyo ni matusi. Nikasema conman, political conman is political conman because you know his history. He has been in three governments consecutively. Alikuwa kwa serikali ya Kibaki, alikuwa kwa serikali ya Uhurukenyatta, ako kwa serikali ya Ruto. Sasa political conmanship nikisema nitakuwa nimedanganyia wapi? Eh? Sasa mniambie leo, mimi nataka niulize wale watu wa wenye wanasema, I don't want to profile any community, but now imeingia vita kati ya Waluhya na Wajaluo, but sitaki kuenda to that extent, but kama that is the way, because watu ambao wananitusi sana ni watu wenye wanatoka na, okay, si wote lakini majority of them. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyanza, kama ni wale ambao wenye waja confirm bado wangali kwa ile colonization ya mzee, wangali bado kweli. Mimi ni kijana, nikiita Raila mzee, mzee ni shida, si ni mzee? Nataka niite Raila kijana, sitakuwa na mtusi. Hiyo ndio nimesema, hiyo ndio maneno ambayo nimetumia. Sasa mimi nataka nikuje kwa ukarimu sana niwaulize, mnataka nikicorrect Raila wenu huyu ama Mungu wenu huyo, nimcorrect kwa njia gani? Nimwambie nitakuwa na inama chini napiga magoti, alafu namwambia wacha kuchukua kudanganya Wakenya ama kufanya kama wao wewe ndio umeshikilia akili zao. That is what we said.
And Hesh, some people feel you did wrong kumuita conman. Are you ready to apologize now?
Now, Conman, hata mimi ukiniita conman, if I have something to substantiate political conman, am I the first person to talk about political conmanship?
Sema u apologize.
Raila nani alisema the Lord of poverty? Nani Duale? Si alisema the Lord of poverty? Si alikuwa MP? Mbona hawakupiga Duale? Wanataka kupiga mtoto mdogo mimi Peter Salasya. Eh? Na wajui mimi ndio kingpin ya Waluhya, mimi ndio kusema Waluhya na vijana wote, hata saa hii wanaweza niendorse kuwa the Traore wa Kenya saa hii, alafu wanapiga mimi Peter Salasya. So we as young people, maybe let me come back to your question. You say that can I apologize? I cannot apologize for calling him conmanship because mimi nilikuwa kwa maandamano ya sufuria, nilikuwa kwa maandamano ya sufuria hapo KICC pale, nilikuwa kwa maandamano ya KICC na nilikuwa na kinyasa, walitupiga pale wakati tulienda pale na walituita ati ya kwamba tunataka kwenda, and I can remind the Kenyans, wakati tulienda tukauliza Mheshimiwa Raila ya kwamba unataka nini, what is the end game? Akasema anataka kwenda kwa mazungumzo na Ruto, si ndio? Sasa wakati pia alienda kwenda kwa maneno ya kusign mambo ya AUC, mbona angesema kwamba his brother ametuita, amesema ati ya kwamba twende tusign, anataka niende nisimame kiti cha AUC. Alituita kwa sisi wenye tulisimama naye. That is now ni kucon watu kipolitically. Aya, mambo mengine ya pili, sisi wakati tulikuja hapo maneno ya political conmanship, wakatake advantage ya Gen Z movement, akapeleka expert, akaita watu wake wa ODM experts, unaelewa? Sasa akaacha sisi watu wa chama chetu cha DAP, nani, Jubilee na tulikuwa na kwa Azimio tulikuwa na Wiper, akatuweka kwa mataa. Did he ask him anything? Sio ni political conmanship? Sio ni alafu mimi nikasema, anasema hadi sasa consultation, consultation, consultation. Na mimi nikasema tu kweli, asha already sign mkataba. Hii ni kudanganya wananchi wa Kenya.
Sasa na nikasema hebu ngoja tu, na haikumaliza na siku mbili kabla ameenda kwa, na anasema nataka kusimama kusema MOU. Sasa mimi nauliza conmanship, hiyo ni shida ama si shida? Na mnanipiga fanya nini?
If it happened today, sababu of course you're a youth, Honorable RailaOdinga akuite labda so that you can talk about everything. Are you ready to?
Yes, mimi nitakuja nimwambie kama juzi watu tulikuwa tuna expect aongee mambo ya majority leadership yenye ya court ili announce katika National Assembly, si ndio? Mbona hajai address hiyo maneno, aseme Azimio tunataka tupatiwe what belongs to us. Sasa which means that is not serious with looking for the leadership. Unaona hiyo maneno? Sasa mimi nataka niulize, nataka kupiga chini magoti kuuliza wale watu ambao walinipiga chini, walinipiga mimi. Wakati nitakuwa kuanzia leo, kwa sababu we are not stopping at any given point, because this is the time that people need to know the truth, and no one enjoys the autonomy of goonism. Sasa mimi nitakuwa napiga chini magoti, alafu napiga hivi, alafu na because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they are done, they are nobodies, they are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Omolo, Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha, he is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work. Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama wewe ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi mnataka, nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh sijui nini. Sisi we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yote ambaye anaweza wakashifu, wanaongea, wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate, wana celebrate. Na unajui pia ndugu zangu pia wanaona, wanaona, wanaona. Na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi, si alisema, mlisikia wakimpiga. Sasa those are the conversation. No one has an autonomy of goonism in this country.
Mheshimiwa, tunaona pale Nyayo ulienda, ulisema ulienda bila security kwa sababu unajua football is a peaceful game, na hata ukiangalia kule wako Mumias unanga security most of the time. So after this may happen, will you check on your security or what?
Yeah, everything has changed. Everything has changed. My security, I've changed. I've changed the whole my security system, and everything has changed. Sasa saa hivi ni national. Saa hivi mtu akinisongea papa, ukinisongea hii nguduro. We. Sasa saa hivi mtu asiwahi nisongea ovyo ovyo ati unataka kuni attack. Eh? Umesikia chenye nimesema? Nimesema saa hii hakuna kusongea mheshimiwa kwa sababu sasa kuna watu ambao wako na bad intentions. And mimi I used to think Kenyans wanasema wanataka viongozi ambao wana mingle nao. Mimi wakati nilikuja, mimi sipenda kukaa na VIP. Mimi nataka nikuje nikae na wananchi wa kawaida. Sasa kama mwananchi wa kawaida mimi nikikuja pale mnipige, mnataka muone viongozi wakuja wanadressia kwa sunroof, wanafanya hivyo. Is that what we want as Kenyans? Because now everyone will fear moving closer to the Watu na pia mkuwe na security haraka. Because me, I'm a very, and I told you, for those who have beaten me, they always die. And when they die, I cry. And because I like crying when I'm alone. I cry, then I say, "Oh God, why did you do that for that man? Oh, he had a family, he had what, what." So I like crying. At the moment I cry, God does things because I'm a truthful man. And I've always stood with Kenya. I never voted for the finance bill. As their MPs of Luo Nyanza, they voted for impeachment of Gachagua. What happened after voting for Gachagua? What have they changed? Unaona? Tuendelee mbele.
Mhesh, what?
Mheshimiwa, na pale, okay, apparently una condemn Raila, eh? Is the cause of all this. Wewe ni kiongozi sana. Have you ever reached out to him? Ama kuna
Wewe nikuulize, tangu Raila aende AUC, ulisikiaga ameita Kalonzo, ameita kina Eugene, ameita wenzake? Umesikia? Ulisikia? Hata ametoa press statement, hata amewaita amekataa kukuja. Na ulisikia wakati koti ilisema ati wanataka maneno ya Azimio ndio majority, ulisikia akisema na sasa sisi viongozi wa Azimio tukuje pamoja tuongee hii maneno, turudishe nyumba yetu pamoja, we bring change in the parliament. Alafu yeye anaongea huko nje ati SHA ni mbaya, SHA ni mbaya, and yet he has the members of parliament he controls. Why can he order his members of parliament to come and do away with the SHA, with the act of the SHA that brought SHA in place? He's not that like us. So that's why I've said that we are not, in fact, Raila has confused me because my focus was on the key leadership huko mbele. Na yeye alikuwa kama venye alikuwa ameretire kwa politics, and as long as he's in the active politics, we will tell him the truth. Akiretire, kama yeye ni mzee anataka heshima, awachane na siasa. Umesikia wewe, wale vijana ambao mlinipiga, nasema mwambie baba mzee Raila ya kwamba akitaka heshima atoke kwa siasa.
Mhesh, Mhesh.
There is this ideology which says,
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Peter Salasya is fighting for the kingpin in Western. That's why all these stories happening. Do you think that thing is true?
No, I'm not fighting. I always say that leaders emerge. There is no anyone who will come and say, like, for example, today, ati wewe sasa ni kiongozi, ati wewe ni king. You cannot. Leaders emerge. And what we really wanted is that we wanted Raila to be the statesman. But now, what he should stop now commenting on the national issues. And I think that is the only way we are going to respect him. Sasa yeye akirespond, wacha arespondie through his members katika bunge. Unaona? Akirespondia akisema like SHA ni mbaya, we want to see the next week ameleta motion ya mtu wa ODM akisema SHA we want to remove it. That is the time we are going to respect him. But Hii mambo ingine we are not going.
Mhesh, Sunday. Sunday kuna game ya mashemeji. Sijui kama unaenda because mwana kwa kuna warning pale unaambiwa usikanyage kwa hiyo uwanja.
Bwana, saa hii nimejipanga. Hakuna mtu anaweza shtua mimi. Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana. Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa. Na sisi tutakuwa hapa, nitaenda event yangu niko na event ya kukutana na all form 4 candidates wote kesho. Alafu narudi Nairobi.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Since uko na shida na Bwana RailaOdinga, do you think you'll continue being in ODM?
Mimi siko kwa ODM na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini. Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani wakunywe na mimi supu surely. Hata sasa chakula siwezi lipa huko kwa hoteli ya bunge. That's the only thing I can imagine.
Malizia Mhesh, eh? Talking of revolution, eh?
Yes.
We are Kenyans, we are sure that revolution will come. But now you can't, people, watu wanakuwa huko nje wanasema hatuwezi imba revolution tukiimba tu Ruto must go. What do you think should be done apart from coming together to make sure that this government is out of power come 2022?
What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop. Let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda tuongelee zile policies ambazo ziko na tuache intimidation.
Ati mtu akiongea hivi, Raila has come just to confuse us from the key point. But the good thing is he has known anytime ata comment tutakuwa naye, lakini beginning today henceforth I'm now going to focus to the national issues ambazo zina touch on Kenyans, lakini watu wake wakinitusi tutarudi tena hapo. I think that is what I can just say.
Yeah, and maybe a message to the president.
The message to the president is that I saw them yesterday meeting with all the Luhya leaders yesterday. Wamekuwa huko kwa State House for I don't know how many times. Kakamega Airport will close like about 6 months ago. Eh? Wakaweka pale, wakaenda pale Kakamega Airport ilifunga barabara zote zenye Uhurukenyatta alianzisha zote, hakuna contractor mai rudi huko. Level 6 hospital ilikwama, and alikuwa amepromise watu wa Kakamega ataleta 250 million, county ongeze 250, ilikunywa maji, sijui industrial whatever zilikunywa maji. Sasa hawa bunge wanaenda huko wanakuwa na kikao ya kukunywa chai na wanapata handout, wanarudi nyumbani. Nilisema hiyo ujinga ya kwenda kwa State House hiyo mimi nilikataa, siendi, siwezi enda hiyo maneno. So we are saying that going forward, let us force youth tuingilie na ile msisimuko, na those leaders ambao wanajifanya they are our kingpins ama viongozi wenu, they will follow. Let us not allow the politician to give us direction, but let us give direction to those leaders to follow us. I think that is what will be bring the revolution. Yeah. Nilipigwa, unajua sasa pale nilipigwa si kwenda hospitali, lakini tunaita kwa Kiluhya tingora mbiri, ilikuwa mingi sana. Unajua MCA ni mkubwa. Sasa kulikuwa kunaniwekelea hapa hapa hapa. Sasa at least naendelea vizuri. Mapua yangu hapa unaona imekuwa black black hivi. Walipiga. I think that was okay, right?
Yeah.
Or do you have anything else?
Mhesh, thank you so much.
Asante sana.